Almost half of the world's population or live in the countries in the member states of the SCO.
Hapa ni Astana, mji mkuu wa taifa la Kazakhstan, na hapa rais wa taifa la Urusi Vladimir Putin akihutubia katika mkutano wa Jumuiya ya Ushirikiano wa Shanghai.
Member states, there's China, Brazil, India and Pakistan, and there's no such thing as too many contacts.
Katika hotuba yake, Rais Vladimir Putin amegusia mambo mbalimbali. Miongoni mwa mambo aliyoyagusia ni pamoja na uwezekano wa kusitisha mapigano kati ya Urusi na Ukraine, ambapo amesema kwa sasa swala la kusitisha mapigano na taifa la Ukraine alipo. Amesema swala hilo linaweza kufanyikiwa tu endapo kutakuwa na mazungumzo ya kutafuta amani yatakayokuwa yameridhiwa na pande zote mbili na mchakato wake kukaribishwa katika meza ya mazungumzo. Amesema mgogoro wa Urusi na Ukraine hauwezi ukatamatishwa na wasuluhishi, lakini Urusi iko tayari kwa ajili ya kutafuta suluhu la mgogoro huo ambao sasa unaendelea kupamba moto.
To the Constitutional Court to reaffirm their authority. Back in 2015, the Supreme Court of Ukraine
Akizungumza juu ya swala la uanzishwaji na uendelezwaji wa viwanda, amesema kwa sasa taifa la Urusi liko tayari kuanza uzalishaji wa makombora ya masafa mafupi na masafa ya kati, ikiwa ni moja kati ya mkakati wa taifa hilo katika uzalishaji kupitia viwanda. Mambo mengine ambayo Urusi inatazamia kuweza kujiimarisha nayo ni pamoja na kuanza mchakato wa kuwa na mfumo wake wa mawasiliano. Kuhusu matamshi ya rais wa zamani wa taifa la Marekani Donald Trump aliyoyatoa hivi karibuni katika mdahalo aliofanya na rais wa Marekani Joe Biden, Vladimir Putin amesema anayachukulia kwa uzito na umuhimu matamshi ya Donald Trump juu ya mgogoro wa Ukraine. Lakini utamatishwaji wa vita kati ya Urusi na Ukraine kwa kutumia wapatanishi ni swala ambalo haliwezekani. Katika hatua nyingine, amesema akuangalia kwa muda mrefu mdahalo wa Donald Trump na Joe Biden. Hivyo ameashiria ni vigumu kuzungumza juu ya uwezekano wa kuwa na mazungumzo yatakayoleta mustakabali chanya kabla ya uchaguzi wa taifa la Marekani kufanyika. Hayo ni maneno ya Vladimir Putin akigusia juu ya mdahalo na uwezekano wa kuwa na mazungumzo kati ya taifa la Urusi na Marekani. Yeye anaamini mazungumzo yenye tija yanaweza yakafanyika baada ya uchaguzi wa Marekani kuwa umekwisha kufanyika na mazungumzo hayo kuweza kuratibiwa na kuonekana kama kutakuwa na uwezekano wa kufanya hivyo. Kuhusu ushirikiano na Taliban, Rais Vladimir Putin amesema taifa la Urusi linakaribisha mpango na mkakati wa Taliban wa kukabiliana na ugaidi, na amesema Urusi iko tayari kufanya kazi pamoja na Taliban katika kupambana dhidi ya ugaidi. Pamoja na hayo, Rais Vladimir Putin amesisitiza juu ya umuhimu wa nchi ambazo zipo katika ushirikiano wa Shanghai kuhakikisha zinaendelea kusimamia usalama wa nchi wanachama na kwamba jumuiya hiyo itaunda kituo ambacho kitaratibu mikakati ya kukabiliana na changamoto mbalimbali za kiusalama.
Almost half of the world's population or live in the countries in the member states of the SCO.
Согласование позиций между странами-участниками.